Okay, welcome everybody to the Kenya Coast, our first audition comedy 2021, and I'm your host. My name is Ivy Zena. Welcome today. Everybody to put your hands together for coming. Ladies and gentlemen, thank you, ladies and gentlemen. Let's clap for our judges. Our first judge, we have Judge Christina. And let's clap for our second judge, and we have Judge Edu, the king. And our last judge, we have Judge Faith. Welcome to the show. It's our first audition on comedy, and we have, are you ready for our first comedian? Yeah. Are you ready for our first comedian? Yes. Let us your hands for our first comedian, Daniel the comedian.
Halo, halo. Habari zenu? Are you happy to be here? We are very happy. Judges, habari zenu jamani? Baridi nawapeleka aje? Ni mwezi wa Julai, kuna baridi. How are you the singles? Hapa kuna singles in the house. Do you have singles here? Mupo sio? Lakini waulize tu on a real sense. Is it true that wakati kuna baridi ndio wakati mapenzi yanakuwa tamu? Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Ukweli ni kwamba wakati kuna baridi sio wakati wa kufanya mapenzi. You can think about wewe na mpenzi wako mchukuliwe mwekwe ndani ya fridge, alafu mwambie sasa fanyeni mapenzi. Will it be possible? It will be possible. Kwa hivyo ile kusema ati wewe wakati kuna baridi ndio wakati eti wewe unafaa kuwa na unajua naona social media anasema ati nataka blanketi ambayo ina breathe. Angalia wazungu wako na baridi. That's why they come to Africa ili waote jua, ili mwili wao upate joto, ili cells, watu wa Mombasa, cells kwa Kiswahili zinaitwa seli, ili cells za mwili zipate nguvu ya kufanya nini? Ya kuchangamsha mwili. Ndio apart from kuangalia wanyama, they come out purposely, purposely. Utajua. Sasa unaona mzungu kana bibi ngapi? Mmoja. Na mtoto wangapi? Wawili ama watatu. Lakini Mwafrika more than 10. Because huku kuna joto. Kwa hivyo watu wasi kudanganya watu ati wakati kuna baridi ndio wakati mapenzi. In fact, siku moja nilipewa date. Ndio moja kutoka mahali kunaitwa Meru. Unajua Meru? Unajua Meru? So nilienda Meru mtu wangu. On my way to Meru nikapata degrees za baridi ziko negative. Yaani hata maji yenyewe huwezi kukunywa. So nikaenda nikapata mpenzi wangu pale, akaniambia, "Hi, how are you? Welcome." Tukaenda naye kwa nyumba. So kuingia kwa nyumba, akaniambia, "Si uje tulale." Nikamuuliza, "Wewe, tutalala aje wakati baridi hata kutoa nguo mimi sikutoa?" So akaniambia tuingie kwa kitanda. Tukaingia kwa kitanda, hata mimi sikutoa nguo. We, ngoja mtoto wa kike aanze kung'ang'ana na mimi. Unajua wakati kuna baridi unafanya hivi, wewe niambie, you are like this, you are like this. Ni wewe huyo. What else can you do? Wewe niambie tu uko hivi, mguu inafanya hivi, mwili inafanya hivi. What else will you do? So dem akafanya na mimi, ndio ameniletea lollipop, akachukua ile lollipop, akaimumunya wapi. In fact, the more alikuwa animumunya, the more situation ilikuwa worse. So akafanya kila kitu, akafanya everything, ikashindikana. Akaniambia sasa leta mkono niingize hapa ndani ya hiyo kibuyu ya asali. So unajua kibuyu ya asali? Nikaingiza mkono, nikachokora pale, nikachokora. Nothing is happening. Akinikisi uma, nothing is happening. Juu mwili ina freeze bana, yani mpaka kanikojolea kwa macho nione kama nitaanguka bana. Ikashindikana kabisa. Sasa ikafika mahali akaniambia sasa tutafanya nini? Akachukua dawa zingine zinaitwa sijui Virginia pia Virginia, akanipa hizo dawa sijui majina zake nini. Nimezikunywa kidogo, niliamka. Ile kitu yangu iliamka, nini ile mood, unajua. So baridi ikaisha. Akaniambia leta mkono. Chukua mkono. Akaniambia ingiza hapa, kuna kibuyu alikuwa naye hapa. Ingiza kwa hiyo shimo. Nikaingiza mara ya kwanza, nikaingiza mara ya pili. Mara ya tatu nikazima. Ni baridi imezima kabisa. Sasa dem akaniambia, my dear, umekuwa so romantic pale kwa status. Umekuwa so romantic kwa Facebook. Mbona leo romance haiko? Nikamwambia dada, jamani, mambo na baridi.
Baridi yaliua. Sasa akaniambia tutafanya nini? Nikamwambia hebu ita jirani aje nisaidie. Ndio hali si hali. Akaita jirani, jamaa anaitwa Mtwiri. Kuja, ndio umenitia nini? Nikamwambia jamani, nilikuwa naomba unisaidie, kazi imenishinda. Sasa Mtwiri akaja, akalala yeye hapo chini, nikalala juu. Nikamwambia bro, asante, Mungu akubariki jamani, umenisaidia. Juu nilikuwa nimeenda zero juu ya baridi. So the following day nikamchukua, nikampeleka mahali kuna joto. Nikampeleka mahali kuna joto. Nikafanya kazi nzuri, nikafanya kazi nzuri kutoka saa 1 jioni mpaka asubuhi yake bana. Kwa wakati kuna baridi, sio wakati wa mapenzi. Thank you so much. May God bless you.
Let's clap for
May God bless you. My name is Daniel Mbindi the comedian.
everybody, clap for Daniel. Are you ready for the second comedian? Are you ready for the second comedian? Are you ready? Let's welcome our one and only comedian Aleko.
Ai. Poa. Poa. Ah, mko poa. Ah, iko hivi. Unajua si tulikuwa watoto time yetu. Ulikuwa unapata tuna mtu analazimishwa na mapero yake kwenda wapi? Kwenda church. Sasa ikafika siku moja ilikuwa Sunday, nilikuwa na sister yangu hapo mdogo. So ikafika anaenda church mbele yangu, akaoga mbele yangu. Hapo ndio shida ya mademu hii. Akafua nguo yake akaianika kwa kamba tena akaekelea handkerchief yangu. So mimi ikafika time ndo nikamuuliza handkerchief yangu iko wapi? Akaniambia iko hapo kwa kamba, sio? Sasa mimi nikaoga teke teke. Nikaenda nikachukua handkerchief yote nikairusha kwa mfuko. Hadi ile nguo yake. Sasa ndio mimi nafika church napata ngoma imeshika. Bendera yake Yesu ndio mimi nikatoa bendera. Naanza kupeperusha tu naenda tu mpaka kwa basi. Ah, naona watu wananiangalia nashindwa. Ah, jamani. Wangu hivi. Sasa venye kama si venye wote sisi tuna understand Mr. Bean alituondokea. Najua it's very hiyo ni kitu busy sana, unapata mtu anachekesha watu na mtu haongei. It's like hapa hivi kuna mtu anasoma taarifa hapa. Unaweza nani hapa anaweza nisomea taarifa? Unaweza? Unapata Mr. Bean alikuwa tu anafanya kitu na mtu haongei, ni kama hebu nani anaweza nisomea hapo tu news? Kukata tu kadogo tu. Unaweza? Nani anaweza nisomea hapo? Kadogo tu kakukata. Kadogo tu nisomee tu. Kiasi of anything. Anything.
Anything.
Yeah.
So niseme anything.
Yeah. Ulikuwa unapata Mr. Bean anatembea hivi na zake, lakini kuja kwa Africa. Soma news. Nisomee tu kanisa tu kadogo.
Hii ni Mvita FM 106.2 jijini Mombasa.
Unapata comedians wa Kenya unajua wanakuwa fani. Unapata naambia kama high school unaambiwa udance news. Hebu nisomee. Nisomee tu a part of news tu kiasi.
Majaji watatu walioorodheshwa katika audition za comedy wote wameweza kuwatoa.
So the single ones, are you ready for our final comedian? Are you ready for our final, our last comedian? Let's welcome our one and only Chacha the DJ.
Oya oya, saseni. Mambo vipi? Unajua bana, mimi napenda sana hizi ngoma za hawa watu wetu hawa. Yaani hawa watu wetu bana ni wastaarabu, kuanzia nyumbani hadi kwa miziki yao, kila kitu chenye wanafanya ni wastaarabu. That is why nawapenda sana. Sasa hawa akina Hawa wetu mpo? Akina Hawa mpo? Jameni, akina Hawa wapo. Sasa hawa akina Hawa wamekuwa wakishangaa ni kwa nini wanaume wanapenda kucheat sana. Sasa leo nawapatia sababu. Sababu zipo ngapi? Mbili. Moja, Sababu ya sisi wanaume kucheat, unajua bana, sisi ndo viumbe pekee ambao tuna vichwa viwili, na hivyo vichwa viwili haviwezi fanya kazi at the same time. Kimoja kikifunction, kingine kina fail. So tuna kichwa chenye kiko juu na huko chini. Sasa cha huko chini ni kidogo, lakini huwa kina influence mwili kuliko cha juu. Sasa cha chini kikipiga na huwa sana kinafanyeje? Huwa kikisense tu, na unajua bana, hii kitu hii. Sasa hii ya chini kisense, hii inaenda blackout. That is the first reason why wanaume na cheat. Cha pili ni cha pili ama cha tatu?
So, tunaenda kuwacha our judges wanaenda kuamua vile wataamua kama mbaya mbaya, kama sawa, kama sawa. Sawa. Let's clap first comedian, that's Daniel. What do you have to say, Judge Situma?
It's a yes for me.
Judge Edu Leking for Daniel.
For Daniel is a big no.
Judge Faye, you have it's a no. Oh my God. That's the ruling. Let's go to the second comedian. That's Aleko. We have Judge Situma.
Yes for me.
I'm worried about Judge Edu. I don't know what's going to say, but Judge Edu Leking, what's your rule out?
For Aleko, keep up, my brother. I give you a yes.
Let's go to our next judge, that's Judge Faye. What do you have to say about Aleko?
Yes for me.
And our final comedian, that's Chacha. Let's hear what Judge Situma is going to say about Chacha.
No.
Judge Situma.
It's a no for me.
My brother, let me just give you a sympathy yes. I want to see you in the next audition. Okay? That's a yes.
Let's listen from our last Judge Faye about Chacha the comedian.
I think Chacha, it's a no.
Ladies and gentlemen, we have finally come to the end of our show today, our comedy today. We are going to have the same comedy, the same show at the same time, at the same place, at the same time. I was your host. My name is Hype Jenna, the poet. And